Yaani hali imekuwa ngumu kweli. Ningelikuwa labda na mtoto na ishu yake, niko nakula kiulaini tu. Mwanangu mwenyewe ana ishu yoyote, kutwa kigunga njia tu. Na mtoto wenyewe ndio huyo huyo mmoja tu. Maisha haya. Na ukizaa wengi, wengine wanakuwa vuta bange, shida tupu, wengine wanakuwa vichaa. Si inakuwaje maisha haya? Na mimi nishazeeka sasa hivi, maisha haya bila kuwa na mtoto mwenye akili timamu, mwenye kazi zake, mbona nitakufa kibudu? Yeah. Sawa, kajitahidi kaninunulia kasimu katachi na mimi naangalia dunia. Lakini sasa na mambo mengine naye njaa naye inachangia. Yeah. Naona.
Odi.
Wapi?
Baba. Ah.
Haki ya Mungu.
Oh.
Mwanangu na hataji.
Ghafla kama chafya.
Mwenzangu wewe.
Ah.
Umenisurprise.
Ah, baba baba.
Tena kutaja taja mwanangu. Nyegezi kaninunulia simu mwanangu Nyegezi, simu ya tachi. Lakini mbona mankuli hanijali. Ila najua hali yako baba, ila nakushukuru kununulia hitaji. Natamba mtaani. Naonekana niko vizuri nina mihela mwanangu Nyegezi. Yeah. Haya ni wilage Nyegezi wangu. Niambie Nyegezi.
Yaani hapo nilipo babangu, nimefuata leo simu nikaiuze maana maisha magumu.
Yeah. Mama yangu.
Nimesoma kuanzia chekechea. Nimeenda mpaka nikamaliza shule ya msingi. Nimeenda mpaka form 6 4 kote huko, nimeenda mpaka chuo, madrasa, nimeburuza zote. Nimekuja nikaomba kazi. Nimeomba kazi sheli, wakasema au tutaka kuvuta sigara, nimefukuzwa. Nikapata kazi mimi ya kuchoma choma mahindi, bahati mbaya kaa la moto limeingia nyumba jirani ambao wanataka kuchoma nyumba ya watu, nimefukuzwa.
Yeah.
Baada ya pale rafiki yangu kipenzi mwenyewe akaniunganisha kiwanda cha biskuti. Nikaamba kula kwanza biskuti kama kweli unaweza kufanya kazi. Huwezi kufanya kazi kitu usikile kwenye ofisi hiyo, si ndio manake?
Yeah.
Ehe, nimefanya kazi pale, nimekula lile box. Baada ya kula lile box la biskuti lote nimemaliza. Nikaamba wewe ufai wewe, utamaliza biskuti zetu, amenifukuza. Sasa mimi nifanye kazi gani baba mimi jamani?
Sasa ulichokosea kwenye kiwanda cha biskuti kitu kimoja. Ile box zima la biskuti umekula peke yako, umemsahau babako. Ukaonekana mlafi afu mchoyo. Umeelewa mwanangu?
Ah, ndio.
Haya sasa baba, usininyang'anye simu, ukaenda kuuza sijui utafute hela. Wewe sema unachokitaka.
Mimi bwana baba, nachokitaka mimi cha kwanza nipate ajira. Yaani mimi kazi yoyote baba mimi nafanya. Mimi sichagui kazi.
Sema hilo sasa. Sasa mimi aliwatani dunia nzima inanitambua.
Ndio.
Chochote ninachoongea wananielewa.
Ndio.
Sasa utakosaje kazi mwanangu wakati mimi nikusomesha? Umefika mpaka chuo kama ulivyojinadi.
Ndio.
Kwa nini ukose kazi?
Baba mimi nakutegemea wewe, nitafutie kazi. Kazi yoyote baba yangu mimi nitafutie.
Ehe. Hapo umeongea point Mwayego. Sasa ni hivi. Usipate shida. Kuna kijana mmoja mpangaji wetu. Mbona wewe hujagi mara kwa mara, kuna mpangaji chumba kile cha nje unachokiona kile.
Kile chumba kishapata mpangaji?
Yeah.
Mimi kwa fikiria nirudi.
Umfikiria urudi vipi sasa? Ushachelewa. Kuna mpangaji mmoja kutoka Mombasa. Ehe. Kijana mmoja anaitwa Ibrahim Kinanda huyo. Huyo Ibrahim Kinanda ushapeleka vijana wengi sana kule Mombasa. Kuna kazi huko Mombasa. Utatajirika mwanangu, mshahara mkubwa.
Kwa baba wewe utanipeleka?
Ukipata bahati, ukibahatika lakini. Ngoja nimuite, si nadhani katoka si ndio. Maana yeye mvuvi mvuvi kidogo wa samaki. Ehe. Kinanda. Ibrahim Kinanda. Yupo.
Yupo eh?
Yupo, nimemwona. Nimemsikia anafungua fungua mlango. Kinanda. Yupo.
Tunaenda.
Yupo, yupo.
Alia. Eti wanita eh.
Twakuita baba, njoo samani kidogo.
Ah. Mimi tena nasikia kuchoka.
Samani kwa usumbufu baba Ibrahim.
Hapa shida.
Baba.
Hapa shaka.
Yo bwana mkubwa.
Alia.
Huyu ndio Ibrahim Kinanda. Ni kijana Mombasa nalo nzuri, hana shida huyo.
Ah. Analeta mstaarabu.
Mbona mwafanana?
Karibu mtu na mwanawe.
Baba yangu. Karibu.
Unipakate?
Ah ah, kaa hapa.
Au kupakate mie?
Nyo, pakata beberu.
Kaka.
Acha kupakata ingekuwa nina shida.
Mm.
Allah.
Shikamoo.
Ah. Kama nini lete mkono tusalimiane.
Ah. Hiyo. Natekenya.
Salamu za Kimombasa hizo na wewe.
Mm.
Hizo usijali, ndio salamu zake za Kimombasa. Hana shida huyo baba. Bwana mdogo, samahani mpangaji wangu samahani, huyu ni mwanangu.
Mzee anaonekana mpya huyu. Kabisa.
Na mtoto huyu mmoja tu baba. Sasa kwa vile wewe vijana zako unawaokoa sana, unapeleka Mombasa kule kuwapatia kidogo maisha. Huyu naye kijana wangu amesoma mpaka form 4, amesoma mpaka form 6, amesoma mpaka chuo. Mpaka university. Chuo kapita.
Na unywele umemkaa vizuri.
Kwa hiyo hana kazi.
Mm, nywele zangu.
Tena basi bwana Ibrahim Kinanda.
Mm.
Huyu mwanangu unavyomwona kafanana na mamake kabisa unavyomwona hivi. Mamake mtupu. Kwangu katoka sasa kwa mamake, wala sijaibiwa hapo.
Muda mwingine nikiangalia live wasema yule kama mama yake.
Kama akivaa lakini dela, sio kama avae dela, avagi dela.
Eh.
Naliona hata sikio lake la kopa.
Unaona?
Nakopa.
Basi bwana tusiseme sana. Mchekie maisha kule Mombasa bwana.
Yeye anataka nini huyu?
Hata kazi. Kazi hana, elimu anayo. Sasa Dar es Salaam Bongo hapa hana kazi zile za ajabu ajabu. Lakini bwana mkubwa, kwa sababu ulikuwa na timu yako pale Tanga pale ya Amboni ile. Nadhani utamsaidia vizuri sana kumpeleka kule Lamu.
Mie kumpa kazi sio shida, lakini nitakumuuliza hebu za kwenda huyu.
Buza. Sisi na maanisha kwa Mpalange. Kule kote Buza mimi na buza buza kote Buza niko naenda Gongo la Mboto, niko naenda Temeke Temeke kote naenda sio tu kwa Mpalange pale mpaka Kigamboni kule kwa sababu ile kwa Mpalasinge.
Sana.
Jasiri.
Na tena kwa Mpalange anaenda sana huyu, kwa Mpalange. Kwa Mpalange kama ndo nyumbani kwake.
Eh, nyumbani kabisa yani.
Kwa Mpalange anapapenda.
Nishapazoea. Mm.
Basi jasiri na ujasiri anao.
Sana. Na vibaka kule.
Kazi ipo Lamu na kazi ziko nyingi.
Mm.
Kule kuna Mwarabu yuko na shimo anaweka gambo wake, kwa asubuhi unaweza ukawa unatoa tumbwa na ikawa kazi nzuri, waweza lipwa mshahara, lakini kama waona hiyo nayo ni kazi ngumu, waweza tu kuna kazi nayo ya kupalamiwa, lakini hata gahawa wanauza. Umeona, sema kuna sheria, sheria yake lazima uvae msuli, uwezi uvalia hapa nilipovamie. Wewe kidogo aushushe, lazima mwana ndani uonekane.
Yeah.
Nyuma kuna jifeni kubwa basi la pepea, ule upepo msuli wafunuka, mwana ndani aonekana. Basi kuna rafiki yangu aitwa Amba Bafurahia.
Ah, mimi mwenzio kazi zote mimi hapa nafanya.
Penda tu.
Jamani, hebu ngoja kwanza.
Eh. Mm?
Umemsikia masharti yake?
Yaani
Anakwambia msulu valia makalioni pembeni, mwana ndani aonekane, ana maana gani?
chini.
Mwanangu huko hakukufai huko.
Mm. Sasa sikia, mimi cha kwanza naogopaga mbwa.
Yeah.
Sawa eh? Cha pili mimi hapa cha pili. Sawa eh? Mimi hapa sivagi la nili, sivagi misuli. Mimi hapa labda suruali napiga piga modo. Piga modo vizuri kabisa nachomekea.
Labda.
Eh.
Swala la kama wavaa suruali sio mbaya, maana hata suruali nayo tuwaipatia mbinu.
Mm.
Lazima uwe na zipu, walau zipu yake yatoka hapa mpaka hapa kwa chini.
Chini huku.
Yeah. Yeah.
Eh, sawa.
Hiyo haina shida.
Eh, mimi sawa, mimi nakubali. Yaani cha msingi tu ya modo.
Kwa nini unakubali kubali tu, unakubali kubali? Wewe zipu ikae nyuma na una maana gani?
Kubali.
Ukitaka ukojoa unafungulia wapi?
Sinyi nyuma.
Unafungulia nyuma, unamaanisha nini zipu kukaa nyuma baba wewe?
Yaani wewe unamaanisha nini
Ameshakubali.
Ah, bana mwanangu samani, unakokwenda huko utakuja kuvaa dera.
yani? Mm. Mm.
Matokeo yake mwanangu utavaa dera. Hapo naposikia Mombasa kule sehemu ya Lamu kule, akizaliwa mwanamume kunafanyika sherehe.
Maana wanaume walindwa.
Umeona eh?
Mm?
Akaenda shule hapo wanamlizi, akirudi lazima tuamkagua maana
Eh.
Umeona?
Ah.
Baba kazi hamna.
Kweli.
namba nkutumbue.
Using'ang'anie kazi.
Ah ah, utupe nini wewe? Ng'ombe nini?
Basi madhali kishakubali, mimi naona leo nipumzike naye ili kesho asubuhi tufanye safari ya kuelekea Lamu, maana kuna vitu lazima nimpe uzoefu na nini, akifika Lamu na kwa hapana shida, niteleza tu.
Yaani sawa, mimi naona tu nikafuata mabegi yangu sawa.
Alafu unakubali kubali tu bila kubali kubali tu mwanangu wewe.
Nini?
Wewe yani kazi yote mimi nitafanya. Hata Lamu huko Mombasa baba unakokwenda.
Baba bwana baba mimi kazi zote nafanya, mimi nishachoka maisha ya bongo, unaenda mbele huko.
We lazima ukafanye
Mama yangu.
Eh.
kazi na begi nalo na nguo zangu za ujana Wewe.
Ondoke. Eh. Baba mimi Na kujenga nyumba ya nyumba na kuweka bati la msauzi.
Yeah.
Chini mitailizi.
Nipe
Wewe ndio unaenda kulala.
Ondoka.
mkono maana nimechoka huyo.
Unaenda kulala kwa
Nyanyua rafiki yangu. Unaondoka rafiki yangu.
Msamee mzee kidogo, nampa uzoefu eti.
Bwana Kinanda. Yeah, ila kwa kweli. Wewe ndio unaenda kulala naye. Umpe uzoefu. Haya, kampe uzoefu. Yaani lazima kwanza nipate ushauri kwa Bwana Simbila. Bwana Simbila anabadilisha kama kanga. Yeah. Haya. Yupo kweli? Simbila. Bwana Simbila.
Nani?
Simbila.
Nani?
Na jambo langu. Kwa kweli.
Ah, Blaza K. Ah, wewe unaona kuja wakati muhimu wewe.
Ulikuwa na issue gani?
Kuna
Ila kwa kweli. Sasa Simbila bwana wewe. Mimi nimekufuata ushauri. Sogea kwanza hapo kidogo. Nimekuja kufuata ushauri kwako. Maana mimi nina mtoto mdogo mdogo mzuri mzuri, kisha vijana wanamnyemelea, wanapita pita naye kinyemela.
Wewe si ndo juzi juzi kati umewakabiti kadogo dogo?
Kazuri mno.
Umetisha.
Vibaya sana. Sasa vijana wanamnyemelea, sometimes wanapita nao kinyemela, wanamega kisera. Unaona bwana? Mimi nakuona kila siku unabadilisha, unaingiza huyu, anatoka huyu, anaingiza huyu, anatoka huyu. Na unabesha mpaka wa zamani. Halafu hawakuachi. Wanakugombania. Hivi mnatumia mbinu gani nyinyi vijana mpaka demu anatulia kabisa nyumbani? Mnafanya fanyaje mpaka mabinti wanakugombania wewe bibi? Eti bibi baba.
Blaza K, wewe kosea tu. Blaza K, mimi ngoja nikushauri kitu.
Ndio.
Maisha sasa hivi vijana kwanza anatakiwa kujituma.
Na mimi najituma. Najituma, mtoto anakula kama kawaida, anashiba, jando anapata, najituma kweli kweli.
Matajiri wote waliofanikiwa duniani wana roho mbaya.
Mimi sio tajiri.
Na hili nalo ni utajiri. Mimi nafanikiwa, unajua huu utajiri huu. Sawa. Unachotakiwa kufanya kitu kimoja. Si unaona sasa hivi na mtoto ndani? Na kuna mwingine anakuja, muda sio mrefu anakuja.
Masiala wewe.
Wanapishana, nitaficha nyuma afu mwingine anakuja fresh.
Uko vizuri.
Mimi nawapelekea moto. Akijichanganya nikimkamata nampelekea moto kisawasawa, bampa tu bampa.
Moto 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 kabisa.
Nampelekea moto, peleka moto ile ile. Yaani ukimpeleka moto, yaani hawa bila kufanya hivyo hawezi kukuelewa.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo mimi yule binti yule nikimpelekea moto atatulia yule.
Pelekee moto. Yaani leo kama utampelekea moto mjomba, kesho unaniletea majibu.
Acha masiala.
Amini nakwambia.
Kwa mimi huyu binti nikimpelekea moto atatulia mwenyewe. Kudanga atakuwa dangi.
Yani lazima atakuheshimu. Cha kwanza atakuheshimu, atakuzingatia, hatodharau tena kitambi chako.
Acha bwana.
Peleka moto.
Hey bwana wewe, umenifungua masikio na umenifunua macho. Kwanza sasa hivi nenda tu nampelekea moto. Yaani nampelekea moto sema Yesu kwa mume wangu wala ananipenda.
Mjomba, mimi hapo kesi nimemaliza, wewe mpelekee moto.
Basi bwana hongera sana bwana. Ni ushauri tu.
Naenda.
Wewe unaenda kujivinjari. Ila kwa kweli, ila bebe nangu. Kumbe dawa ndogo tu. Mimi napata shida maskini ya Mungu, vijana wanajivinjari. Kumbe unampelekea moto. Nimpelekee moto kumbe. Vijana wanapeleka moto. Ni simple sana. Sasa huu moto sasa ndo napeleka zawadi kwa mke wangu moto. Sasa tumepeleke moto, vijana kumbe akipeleka moto tu wanaheshimika. Na mimi nampelekea moto kwa raha zangu. Kumbe ukimpelekea moto la duniani. Sasa leo atakoma nampelekea moto. Na moto wa kutoka.
No, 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 no.
Kweli moto. Ndiyo mwanangu.
Baba, kama tulivyoongea, huyu hapo huyu ndo mpenzi wangu, ndo atakuwa mume wangu mtarajiwa.
Umefanya la maana sana mwanangu. Tena umechagua handsome boy. Wala zake ametulia ila kwa kweli. Maana watoto wengine heshima hawana mwanangu, ungezalisha sasa hivi umeshakuwa na mimba hivi. Wana mabwana ajabu ajabu, mimba watoto hawana baba. Hivi umefanya la maana, umeniheshimu mwanangu, safi sana. Maana kuna kipindi ulikuwa Bagamoyo huko kwa babu yako Bagamoyo. Nimekutafuta mwanangu siku zani. Mwanangu siku zani jamani. Siku zani kwa babu yake Bagamoyo, yuko Bagamoyo. Leo ni mwanangu upo umepata mchumba sio mbaya. Hey, unaitwa nani bwana mdogo?
Mimi? Mimi naitwa Memko.
Mengwa. Mengwa. Hamnazo. Mengwa ila kwa kweli, maana Mengwa. Si darasa la mwanzo mwanzo.
Watu wazima.
Haya baba we Mengwa. Umesoma mpaka langa, una elimu gani kwanza? Maana mimi nimesoma Mke wangu kasoma, mimi nimesoma mpaka darasa la 7, mke wangu naye kasoma darasa la 7, mwanangu amesoma mpaka form 4. Ukichanganya madarasa ya mama yako na la kwangu, ukichanganya na mchumba wako mtarajiwa, mke mtarajiwa, unapata madarasa karibu 20. Nimesoma baba mpaka ubao unabomoka, niko vizuri. Na mwanangu naye yuko vizuri. Yeah. Haya, wewe umesoma mpaka la ngapi?
Ah, mimi bwana sijasoma soma sana ila nimefika mpaka chuo.
Umejitahidi.
Madrasa.
Madrasa.
Kiingereza kidogo nimejifunza funza kidogo kwenye seminari hizi.
Baba madrasa mwanangu, nikiweka maulidi hapo utanisomea baraza nje.
English.
Vio bisayidina ila wewe nango. Kweli. Kama umesoma mpaka madrasa baba uko vizuri na unapotaka namna hiyo, unaona bwana.
Ndio.
Shughuli zako labda kikazi ili
Pale posta pale kuna sanamu hivi linakaga hivi hivi. Unalijua lile? Mimi ndo nalisafishaga.
Ndo kazi yako. Ila unalipwa mshahara mzuri.
Mshahara mzuri, yani mazingira pale kote pale na mimi ndo nasafisha.
Basi baba sa umekizi vigezo. Nimekula vizuri. Sasa baadaye nataka nimng'ate sikio kidogo mwanangu, alafu baadaye nimpigie simu mjomba wake nimfahamishe na kwamba amepata. Amepata la duniani. Umeona eh? Kwa hiyo utanisamehe kidogo.
Basi sawa, ila familia bwana, mimi alinihusu.
Basi siku zani njoo kidogo tu tutete mwanangu, njoo kwanza kidogo. Njoo. Njoo kwanza kidogo. Ila kwa kweli. Sasa siku zani. Maana yani nataka nikuulize vizuri kama umelizia. Umeona bwana? Haya, umempenda?
Yaani baba mimi nimempenda.
Umempenda eh? Au sio bwana? Hilo tu. Mengine uangalie. Kama maisha magumu mwanangu rudi. Ndio ukiona wana mguu wa mtoto wewe sijaka kutoa changu rudi. Yeah, uliseka seka tu bebe nangu. Ila kwa basi kama malizia mwanangu twende. Ukiona ana mguu wa mtoto mwanangu rudi asika kutoa chango.
Ana.
Yeah. Nayo kwani mlianza na zamani?
Kwanza si umesikia kazi yake ilikuwa nzuri. Alafu kasoma.
Mwanangu kazi sio shida. Shida mguu wa mtoto. Sio katembea tembea kama unabambagulila muda wote mwanangu wewe mzuri sawa. Yeah. Ila kwa kweli, ila kwa kweli. Hapo mwanangu sawa mwanangu. Basi kakoma mimi nimuulizia mume mkeo mume mtume roho yangu.
Kwa mlikuwa mnateta wenyewe.
Yaani tulikuwa tunapanga na muuliza kwa makusudi kwamba je, inakuwaje pale? Unaona bwana? Asije akakutana na vitu vingine vya ajabu ajabu akawa anavumilia. Akikutana na vitu vya ajabu lazima anijulishe baba, kuna moja bila anipigia simu moja mbili tatu, tena ngoja nimpigie mjomba wako kwamba umelizia. Nimpigie
Mpigie tena ninavyomjua yule leo leo anakuja.
simu yangu.
Nini?
Nimpigie simu. Mimi ninyanyuka naye kwani?
Si baba hujanyanyuka nao kweli? Ndani huku.
Nani sijaingia? Si tumezungumzia tu hapa mwanangu. Alafu nakumbuka mimi niliacha hapa.
Labda utakuwa umesahau ndani, eh?
Nani mimi simu mbona muda wote nilikuwa mfukoni,
Inawezekana.
Ah, baba ushaanza kuzeeka ndani hujaacha kweli wewe?
nilikuwa wapi? Mimi nimetoka na wewe umeenda pale kupiga story kidogo na nini? Faragha kisimu niliacha. Hasa kachukua jinamizi.
Baba kumbuka vizuri bwana.
Yeah. Mimi ndani sijaingia hata kutumata kuzungumza hapa. Hebu simu yako ni wapi simu yako?
Simu yangu mimi hapa.
Hebu ni bipo kwanza.
Inaweza kupiga kweli?
Ni bipo tu.
Naweza kupiga?
Bipo tu kwanza.
Yako eh.
Inayo.
Nimeacha na mimi nimechukua jinamizi.
Hawana kutaa mzee la kupokelea haina.
Ibipo tu itaita.
Ngoja niibi.
Ibipo simu nimeacha hapa tu mara simu sioni.
Ndio ibu kweli yani.
Yeah.
Ndio.
Ibipo. Kuna maana kachukua Israeli au kachukua nani?
Yaani
Baba inaita.
Wapi?
Wapi?
Baby mbona
Mbona lile kwenye Samsung? Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka kwanza, nyanyuka.
Kianyuka taanguka mzee.
Hebu toa. Umeshinda vigezo kumbe mwizi. Mwanangu. Mwanangu. Hebu ingia ndani bwana.
Baba, lakini baba usimpige.
Samahani kumradhi si matusi. Wewe ingia ndani kwanza, ingia ndani. Ingia kwa siku gani, ingia ndani kwanza. Hakuna cha baby, kwanza ingia ndani.
Sasa baba yako mimi anataka kunipiga sasa.
Ingia tena, ingia chumbani kwako, chumbani kwako kuacha.
Baba usimpige.
Ehe. Haya. Umeshinda vigezo vyote masikini ya Mungu, handsome boy, una elimu nzuri, umefika mpaka chuo mpaka madrasa. Kumbe wewe kibaka eh?
Mzee, kujaribiana si ipo mtu.
Kujaribiana kipo. Umeshaanza naye mwanangu kidogo, umemtomola kidogo mwanangu. Umeshaanza naye mapema mwanangu.
Mara tatu tu.
Mara tatu. Ah, basi njoo.
Wapi sasa?
Wewe nisikilize mimi. Useme mtomola mwanangu mara tatu, njoo nilipize sababu kumbe ni mwizi.
Yaani sasa unalipizaje yani?
Wewe hujaja kupata mke hapo, umekuja wewe umekuja kuiba. Unaona bwana, na ungeniibia na mwanangu. Sasa njoo kwanza nikuoneshe.
Sasa mimi mzee unanipeleka wapi jamani? Oya jamani mimi mwizi. Oya mimi mwizi jamani.
Yaani watoto wa sasa jamani wanaumiza vichwa. Unamlea wewe vizuri kabisa kwa raha zako. Baadaye anakuja kukuumiza kichwa. Yaani watoto wa kike hawa, watoto wa kike. Yaani wanakutia stress bila sababu. Wastamili. Stamili.
Baba.
Nyolo, na maana unanisikia unisikii? Yaani mnatia stress nyinyi. Ukizaa mtoto wa kiume nalo ndo shida tupu. Utaanza kuvuta mibage bila sababu na miunga. Mtoto wa kike na tabu.
Baba mimi nimechoka, si unaona hali yangu hii.
Hebu kaa hapo, umechoka hali yako hiyo vipi? Sina bebe. Bebe nangu. Wewe kweli stamili. Na ni mstamilivu kweli.
Baba unaanza maneno yako ya ajabu ajabu.
Sio kuanza mambo ajabu ajabu. Ujauzito ulionao mwanangu mpaka sasa hivi simjui mwenye nayo nani. Mpaka leo hii. Inakaribia sasa miezi 8 na kwenda kwenye 9 hiyo hapo. Umevumilia tu kwa jina lako mstahimilivu na stahimili tu. Haya, mwenye nayo nani? Mpaka leo sielewi.
Sasa baba mimi nitafanyaje?
Ufanye nini sasa?
Yule tatizo ataniua yule mie.
Na ole wako hiyo mimba ya mjinga mjinga, si mdengereko si mkindo. Wanapenda ubwabwa na sukari nyingi, chai na sukari nyingi. Mimi nataka upate mwanamume Mwarabu. Mtoto wa kizungu. Upate labda tubadilishe rangi. Sio wajinga wajinga hao. Nani alikupa hiyo ujauzito? Na sasa utakwenda mguu kwa mguu. Na nikimgundua ni mjinga mjinga mweusi kama mafuta ya bunduki, kazi unayo. Mpumbavu so, nyanyuka.
Kwa nataka twende.
Simama. Habari ndio hiyo, simama. Nyelo pumbavu. Uvumilie mimi nikutafutie Mwarabu, wewe unaendana naye. Nikutafutie mzungu. Kutembea jinga jinga ndengeleko unapenda ubwabwa kila siku ubwabwa, asubuhi ubwabwa, mchana ubwabwa, jioni ubwabwa, sukari, kwenye chai sukari ndwe. Ndio maana wandengeleko wengi na matumbo wanaongota kwa kisukari. Bebe nangu.
Kwa baba unataka kwenda?
Sio nataka kwenda, twende nikamuone huyo mjinga aliyokupa ujauzito huu na umevumilia mpaka saa hizi simjui ni nani. Let's go. Tuchake dulu.
Utakufa.
Nive. Mimi nataka niwe Mwenyezi Mungu sio mjinga mjinga mmoja. Let's go.
Haya baba, nyumba ndio hii hapo hiyo.
Ndio hii.
Ndio hapa napokaa.
Ana kagorofani.
Twende.
Ngoja tuone. Ya Mungu. Yaani hapa kama unapata malaria hapa mwenzangu, shida unaye.
Sasa hapa baba itabidi wewe uanze kupanda ili mimi unishike mkono, maana naweza nikajifungua hapa.
Umwambia uchagua nami unakaa kwenye magorofa. Ye bebe nangu. Haya ngoja nicheke mwenyewe mtu mzima lake damu inachemka hata hiyo. Yesu kwa kazi. Haya ndio kushika mkono. Ya kazi. Unatakiwa utafute mume wa nguvu. Sawa ndengeleko ndengeleko, sijui wa ngindo, wa matumbi. Wanapenda ubwabwa hao. Wanapenda ubwabwa, mchana ubwabwa, usiku ubwabwa. Kipolo asubuhi anakunywa na chai, basi chai yao sasa basi. Yeah, sukari nusu, kikombe kimoja. Sukari hii ha. Na ndio maana wanaongoza sana kwa kisukari. Sasa sikiliza, unatakiwa uolewe na Mwarabu.
Umeelewa vizuri Mwarabu la duniani sio jinga jinga.
Mwarabu.
We mgoni. Wewe unatia mimba za watu alafu umejificha ndani. We. Ndio umesema ndio.
Ndo mumu, ndo mumu.
Fungua.
Atatoka.
Ule ni Mwarabu sio unaona jinga jinga. Hebu toka kwanza. Vyumba vipo baba mwenye nyumba. Umesema vyumba vipo.
Ndo huyu hapa.
Sawa vyumba sasa mbona unakuwa hivi? Mimi nimetaka vyumba baba mwenye nyumba zamani. Una vyumba vingapi?
Wewe si nikwambia usije hapa.
Hai bwana wewe.
Ha?
Mimi haki ya Mungu.
Baba kataka kukujua ndo nimemleta.
Ni unileta hiyo vipi? Unileta vipi? Wewe umenileta hapa ni kwamba twende mwanangu tukaangalia chumba. Mwana kule unakaa peke yako na ujauzito ulionao ni shida, watakuloga Waswahili wabaya. Ndio chumba, ndio umenionyesha gorofani.
Baba, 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 ulisema hivyo wewe.
Baba yako nani wewe? Mimi baba yako? Baba yako haiyali. Mimi nimekuweka pale wewe mjamzito na kusaidia tu. Samahani bwana mkubwa sawa? Mimi nilikuwa nahitaji vyumba. Baba samahani.
Upi?
Mama mtume roho yangu zamani afande. Basi niendelea neni tu kwa radhi sawa. Kanaga na neni Ndio yuko wangu gani naona wazimu ye.
Asa baba unaenda wapi wakati ndo huyu mkwe wako? Huyu ndo alonitia mimba mimi.
Wewe kwenda utajua mwenyewe.
Wewe.
Kwanza wewe mwanangu kumbe una wazimu.
Usikanyage tena hapa.
Na kweli asikanyage.
Usikanyage tena?
Ye.
Ii baba, lakini baba kwa ndo unaniacha hivi.
Nikuacheje sasa utajua mwenyewe na roho yako.
Ah, we baba Yuda we.
Yuda Iskarioti. Tangu jana mzee sijala. Na nimepimwa hospitali hati inawezekana kana na ngoma na ukimwi. Unaona? Sasa mnanikaba mkiniua mnapata madakezi.
Basi usinikabe kakangu, usinikabe. Hapa nina simu hapa, nina hapa 2000.
Sio na simu na 2000 sijui na nini, vua na hiyo.
Lazima uwe mjanja tauni. Haya maisha haya. Yes. So nakabwa kabwa na viworobo na dilegeza, chukueni. Nilicho nacho chukueni, una wazimu.
Shoga yangu. Hamna, nimetoka hapo kidogo naenda kwenye kikoba huku. Naenda kupanda samaki. Si unajua sina leo tarehe 31. Mambo ya shughuli. Leo nimeafa gari. Mwanangu we. Kakaangu, huku kuna njia huku? Huku kuna njia? Au basi.
Wewe wewe. Sio huku kuna njia. Hiyo ni salamu.
Shikamoo, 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 shikamoo. Kaka shikamoo.
Wewe mpaka nikukumbushe.
Kaka shikamoo.
Unaenda wapi kwanza?
Mimi hapa nilikuwa naenda huku.
Kufanya nini?
Huku. Huku.
Ah, njoo nikuoneshe njia. Nimkwambia njoo nikuoneshe njia.
Basi usinikabe kakangu, usinikabe. Hapa nina simu hapa, nina hapa 2000.
Sio na simu na 2000 sijui na nini, vua na hiyo. Vua mwenyewe.
Hii sio yangu.
Utaondoka na mkono. Dogo.
Blaza, blaza.
Nipe mkameme. Lete mkameme.
Nikupe lile tulolinoa au lile butu?
Ila kakangu sio yangu hapo. Nimeazima kwa shoga yangu.
Sikiliza. Nisikuone. Pumbavu mkubwa.
Majambazi!
Dogo.
Blaza, blaza.
Umeona tunavyofanya kazi? Umeona wanaume wanafanya kazi? Sio unalia lia tu, blaza nitumie 20,000 ya kula, nitumie 10,000 ya kula. Umeona utendaji wa kazi?
Nimeona.
Sio kila siku blaza sijala nitumie 2000, blaza sijala nitumie 20,000. Umeona sasa kazi ya wanaume hii.
Nimeona blaza, mimi nimeona.
Sasa leo nimekuleta hapa kwenye kazi dogo sana, dogo sana hii. Huu ni mwanzo wa kazi, sio mwisho wa kazi. Sijui unanielewa? Sasa mimi nimekuonesha action mimi kama mimi kakako. Clip inayofuata inabidi nakuonesha tena ya pili, ya tatu unaingia we mtamboni, sawa? Dogo. Haya ndio maisha umeyaona.
Ah, nimeona blaza.
Umeona eh?
Kwa hiyo simu si nitakuwa natumia mimi.
Ndio maana yake, ndio maana nimekupa mdogo wangu simu miliki hiyo.
Ah, kazi nzuri blaza, mimi mwenyewe nimeipenda.
Unazima zima kila siku simu tu kwa watu. Ndio nini sasa? Sidharau hizi afula zako mimi na maisha, afu wewe mwenyewe unakaa kelele uelewa. Sasa haya ndio maisha.
Blaza, blaza, akitokea mwingine niruhusu mimi uone makabali yangu.
Upo vizuri?
Mimi naweza kumkabata ng'ombe na kakoa.
Take 5.
Iya.
Hata kadogo sio farafara tu. Lazima dogo mjanja, sawa?
Mimi nataka tupambane tukabe kabe mpaka nyumbani tukajenge gorofa.
Ndio maana yake maisha ya familia yetu tunayajua.
Wanangu, habari za saizi?
Salama mzee.
Salama lakini.
Salama kabisa.
Okay.
Dogo, kamata moto wewe.
Jamani.
Tulia, tulia. Mzee mimi ndo mpya ndo kwanza brother fokoa.
We baba.
Mimi ndo kwanza nimeanza kazi mpya,
Jamani, mimi sina chochote, sina chochote jamani.
Tulia. Tulia.
Mtaniua bure bila sababu. Hebu niacheni basi kwanza.
Roba zangu za kigegedu, mimi bado mpya. Yaani kazi mtu wa kwanza ndo wewe.
We baba, utaniua jamani. Mnakaba kaba bila sababu jamani.
Oya dogo, hebu mwache kwanza. Mwache kwanza.
Jamani, mimi sina chochote jamani, mnanikaba mtaniua.
Anashinda.
Mwingine mtakuja kukaba maiti. Siku nyingine mtakaba maiti. Mimi hapa nilipo mtoto ninaumwa. Natembea na vidonge vya TB sasa hapa nilipo. Tangu jana mzee sijala. Na nimepimwa hospitali hati inawezekana kaa na ngoma na ukimwi. Unaona? Sasa nyinyi mnanikaba mkiniua, si mnapata madakesi. Kabeni watu wenye hela zao. Mwangalie na watu wa kuwakaba. Ila bengwe. Ila bengwe haya mimi mshani kaba sasa hivi tena nishajisikia kuumwa zaidi na sijala. Na mimi naumwa na TB natumia vidonge hapa nilipo. Hebu niambie avu unanikaba bonge la baba kweli.
Hebu ngoja.
Na kweli naniuma kweli.
Basi.
Naona sasa.
Ngoja kwanza wewe mzee, tulia basi. Tulia basi. Kolea huko, weka na mkono mbele hivi. Weka mkono mbele bana.
Na TB sasa.
Sikiliza dogo. Una bei gani hapo?
Hapa tuna 2000 na simu na shilingi 500 ilibaki tulivyonunua sigara.
Ehe. Sasa sikiliza. Hebu mpe hiyo mzee.
Mzee na wewe unasema ukiwa unaumwa, sio unapita watu
Nimesema mimi jamani, mnanikaba mtaniua.
Mpe 2500 yote.
Mbarikiwe sana wanangu.
Jitahidi ule sasa.
Naenda kula sasa hivi tena, mbarikiwe kweli.
Leo umetukuta sisi wastaarabu. Alafu umejieleza vizuri, sio staarabu. Umejieleza vizuri. Vinginevyo ulikuwa chakula chetu, ng'ombe wetu wewe ulikuwa.
Sasa kingine ni hivi, mkitaka kukaba sasa kwenye matajiri wenye hela zao, upande ule kule kwa mzee Kayonjo kule, kule wanapita Wahindi, Wasukuma wenye hela wauza ng'ombe, kule ndo kuna mihela huku.
Ehe. Ehe. Lete plan. Kule kuna miela.
Mkikaba huku mnakaba wagonjwa huku, huku mtapata madakesi.
Kweli?
Dogo, huyu mzee plani yake kama inaingia akilini.
Mzee ana akili sana huyu.
Basi ndo nashangaa
Sasa mzee ulifeli wapi?
Jitahidi ule sasa.
Sasa jitahidi uzingatie tiba na ule chakula vizuri.
Vidonge vya TBC unavyo?
navo.
Jitahidi ule.
Alafu unapokoa mzee jitahidi kuweka mkono mbele.
Au unavaa barakoa.
Sawa.
Au barakoa, sawa?
Haya, asanteni jamani.
Haya sawa.
Mbarikiwe sawa.
Haya.
Asante.
Mbarikiwe.
Sawa.
Sepa na maisha yako.
Haya.
Haya.
Ah, si ameshatufilisi hela zote tumempa yeye.
Ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Lazima uwe mjanja tauni. Haya maisha haya. Yes. So nakabwa kabwa na viworobo na dilegeza, chukueni nilicho nacho, chukueni. Una wazimu. Tumia akili. Naona akili ile tumia. Jamani, mimi ninaumwa, nina TB, mtapata madakesi. Angalieni watu wa kuwakaba, mnakaba wagonjwa, wakasema hey, kweli inakuwa ni shida. Wamenichangia maisha. Hey, watoto wa juzi juzi wanikabe wana wazimu. Mimi niko vizuri. Mimi ndo mzee wa zamani bwana. Sasa nimwasakizia kule kwa wanajeshi. Sasa kule. Mara utasikia shaba tu.
Pararam pam. Pararam pam piram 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 pam pam pam. Pararam pam piram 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 pam pam. Pararam pam. Pararam pam piram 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 piram. Aya, nitakusahau kitu muhimu. Ningekuwa chizi. Hey. Ah we. Sopu na kupenda. Wewe unaniheshimu kuliko wote. Haujui kusema no. Haudai hela ya kijora. Haudai hela ya perfume. Ninapotaka wewe haupingi. Umenifanya na sahau ndoa. Mademu wanaojichubua. Sasa naenda kukutumia sehemu yako nzuri napokuwaga comfortable. Na sahau shida. Jamani. No disturbance. Tupo site. Zima simu, zima simu, tupo site. No disturbance. Maana kuna watoto wanakera, wakikuona umeingia tu wanaanza kupita pita na makopo. Na hili jambo linahitaji utulivu, silence. Hapa hapa mazingira yanaruhusu kazi kwangu. Ukimya wa kutosha. Wewe leo nini? Wewe ni nguo? Wewe ni nguo?
Ah, bwana. Fanya haraka basi.
Fanya haraka nini ndio sogea sasa hapo natoa kwenye reli.
Ah.
Watu tunaoga asubuhi asubuhi tuwae makazini mnaanza.
Uchangamke maana ukiingia chooni. Jamani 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 jamani. Kuna watu wengine wanajua kukaa chooni. Tena wanajua kweli kweli. Sijui anajisikia raha ile harufu ya mavi kule. Sasa wewe mtu muda wote unakaa chooni. Sijui anataka nijikojolea hapo, tafikia hata nifulia hivi. Ah.
Ehe. Bora nimekukuta mdai wa sugu. Mama wa vikoba. Maana mlikuwa mnalalamika kuhusu mlango, huu mlango nitakutengenezeni. Haya, habari za hapa.
Yaani ba mwenye nyumba, ukishatengeneza mlango, hakikisha kila mpangaji humu ndani ana choo chake.
Kulikoni tena kila mtu mpangaji chosi kile pale kile.
Sio yaani huyu mpangaji wako huyu akiingia kwa chooni huko kutoka Majaliwa na dakika 45 niko hapa hapa nje.
Wewe masiala wewe.
Haja ndogo imenibana, haja kubwa imenibana. Kukaa siwezi wala kusimama kwenyewe ndo kama unavyoniona. Dakika 45 zote zinanishia hapa hapa nje jamani, ba mwenye nyumba kweli lakini
Masiala wewe, huyu Simbila dakika 5 kochoni.
ndo huyo huyo.
Inakaribia lisali zima sasa, dakika 45 na tangu nimekuja hapa si saa tena hiyo. Wewe Simbila wewe.
Unanimaliza sana sana sabu
Unaona?
Alikuwa anaoga.
sabuni. Unanimaliza sana mimi.
Afu nyimbo zake za ajabu ajabu.
Baba. Baba. Ah.
Afu mbona hataja roho?
Hebu njoo kwanza Simbila, hebu njoo.
Naam. Ashikamoo mzee.
Hebu njoo. Mbona umekonda vipi?
Ah, maisha tu mzee wangu, hali ngumu.
Sasa wewe muda wote mwenzako anakusubiri, haja ndogo imembana, anataka kwenda chooni akajisaidia. Wewe masaa yote umejichimbia chooni, masaa yote au ulikuwa unaoga? Kama unaoga mbona maji au mwilini?
Kwanza mzee unatakiwa kitu, kuna kitu ukielewe. Wapangaji wako wana hila sana, sawa? Mtu unapoenda chooni kuoga, sawa? Na ajua kabisa mwili wa binadamu kama gari. Uoshe mashine, uoshe exhaust, uangalie kwenye boneti, wiper zinafanya kazi na vitu vingine. Mtu unachelewa kweli, lazima uchelewe.
Sasa kama sawa unaosha mashine na sasa mbona umeloa? Sasa mkono mbona una sabuni? Huu kote sabuni hakuna, lakini mkono huu una sabuni.
Yaani kwa Leila.
Sumbila.
So Leila.
Kwa kuoga mimi nimeoga kweli. Labda tu jua kali kutoka hapo mpaka hapa tena mtu unakauka.
Sumbila, wewe bado kijana mdogo sana. Huo mtindo unaofanya kwenda chooni unachelewa. Huo mtindo sio huo. Tafuta mke uoe mwanangu. Kiukweli nikwambie. Itafika mahala halafu unatafuta mke unapalala hizi vitu. Unatumia mkongo. Hiyo tabia sio hiyo. Utazidi kukonda na mawazo atadumaa. Mwisho leo usirudie tena. Unapa shida wenzako muda wote meza yote kumbe unapiga participation.
Wewe umbea tu, sio nenda chooni, akiingia rasta utoki.
Utapona sawa eh? Pole sana. Ah. Sema wewe unajitahidi kula. Yaani ninapokuwa nakuja chakula, sio kama labda mimi nakulazimisha. Ah ah. Mimi nataka ule, madokta anasema ule. Umesikia eh? Utapona sawa eh? Sema unajitahidi kula kula, yaani wewe mvivu kweli kula. Madokta anasisitiza kwamba ule. Umesikia? Ah. Ah. Umerudi. Jamani kuuguza. Simu hapa nilipo sina. Yaani kula kwangu mpaka watu waje kunitembelea. Bwana shika 2,000 3,000. Ndio mimi nakula. Nimekonda. Nikitoka kidogo nahisi kama mke wangu kwa anakufa. Ah.
Hadi.
Karibu.
Hadi magandani.
Pita pita. Ah, hiyo sauti yako huyo.
Ndio mie mjomba wangu.
Ah. Ah, karibu, karibu mjomba.
Mjomba, kwanza pole kwa kuuguza.
Eh. Ah, shapoa, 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 shikamoo.
Pole. Marhaba.
Ah, karibu, karibu kae.
Nimekutaka muhogo hapa kidogo na kula kula kwa zangu. You know.
Eh. Ah, karibu kae bwana.
Nimeona mjomba unauguza.
Ah, kweli bwana unaguza bwana.
Mnabwa mama, mimi mihogo kabisa.
Ah.
Jamani mjomba pole jamani.
Asante, karibu bwana.
Jamani. Pole jamani, malaria.
Malaria?
Yaani mwenyewe hata sijui anaugua vipi. Naye anaugua vitu vingi vingi, yani mchanganyiko mchanganyiko wa magonjwa.
Haya, huduma ya kwanza imekuwaje sasa? Umempa huduma ya kwanza?
Ah, huduma ya kwanza nilichofanya kwanza nimempeleka hospitali.
Ndio.
Ehe, ameandikiwa dozi, kuna dawa ambazo wanatumia tumia.
Ndio.
Ehe. Mwenzao kadi usingizi wangu usiku unaukosa.
Pole sana ujomba.
Vitu vyangu spigi.
Maana wewe kuuguza si mchezo mwanane. Sasa sikiliza, nikupe plani B. Hiyo plani yako A sawa, umempeleka hospitali lakini twende upande wa pili. Huyu inabidi tumpeleke Chanika kwa mtaalamu, huenda na wadudu huyu. Yeah, baby nango, hiyo plani B hiyo. So kuomba Mungu sawa kupo, naomba Mungu. Na hospitali nako kupo, lakini kwa mtaalamu nako kunasaidia nako.
Ndio.
Usije ukampoteza eh.
Kweli kweli mjomba, mimi naamini kwa sababu gani? Wakati naamia naye hapa mtaani hapo kila ninapopita tu, mpenzi wako mzuri, mpenzi wako mzuri.
Pole.
Itakuwa kijicho na mimi kijicho.
Pole basi pole.
Pole. Pole, pole.
Kolea pembeni. Huko kuna maji eh. Sasa inabidi baba ukaniletee kwanza maji ya kunywa, maana nimekula mihogo mwanangu, mihogo mitamu na pilipili na kachumbari.
Ah.
Yeah, ila kwa kweli.
Maji ya kunywa?
Niletee maji ya kunywa baba.
Sasa naomba nisaidie sijui kichwa maana naweza kukiacha hivi
Ha? Kumwekesha hapo kwenye kichwa? Kichwa kuweka sawa sawa kwenye kama ulivyomweka wewe.
kwenye something. Kama nilivyomweka mimi.
Aha. Basi sasa mjomba kaniletee maji maana nina kiu. Nimekula mihogo mjomba, ngoja nije kukusaidia. Jamani. Pole sana. Maana kuuguza mjomba si mchezo.
Mjomba, kazi kubwa kuguza.
Mjomba kuuguza. Ngoja nishike hicho kichwa kisije kikaanguka chini.
Kishike kichwa, kishike kichwa.
Kisije kikaanguka kichwa.
Mjomba, kishike kichwa vizuri.
Si ndo ninaweka kwenye magoti sasa, ndo nakiweka kwenye magoti hicho kichwa. Haya mgonjwa, weka kwenye magoti. Pole mama, utapona. Pole. Naumwa kweli mtoto, haki ya Mungu. Hivi unasikia kizunguzungu eh? Haki ya Mungu. Usiku ukilala unataka tu baya baya ndo mbaya mbaya. Unaona? Huyu anaumwa huyu, sio hospitali. Huyu kwa mganga huyu. Haya maji tena yakaenda kuchukua maka. Maji si haya lakini. Kaenda kuchukua maka, mimi nina kiu mwenzio hivyo. Pole sana mama, utapona. Huyu mwenye maji naye, wewe niweke hata na kiu mama na wewe bwana wewe nimekula mihogo sasa na ugonjwa wako usije kurudi ngoja kwanza nini. Na kiu. Pole. Unataka kunywa maji? Ngoja kwanza naleta mengine ya kwangu na wasiwasi. Maji bwana ana chumvi chumvi. Ana chumvi chumvi maji kwa mbali, ana ulenda ulenda. Pole sana utapona. Utapona. Haki ya Mungu. Maji ana ulenda ulenda na chumvi chumvi. Ila kwa kweli.
Ah, anko bwana, da.
Utapona mjomba.
Bwana.
Maji tena basi tena leo umpe mgonjwa. Mimi nimeshakunywa maji haya ya mgonjwa hapa.
Ume?
Ni maana kiu imenibana mgonjwa kaona hata na ile mihogo nilokula mgonjwa kaona bora ninywe maji yaliyokuwepo hapa karibu.
Aya. Umefanyaje fanyaje?
Sio nimemwomba mgonjwa tena alikuwa anataka kunywa na mwenyewe nikamwambia house nikataze kwa ninywe mie.
Basi kwani mimi sijaona, si mimi nikasema tu chukua maji unywe.
Sasa tumechelewa.
Mpaka naenda kufuta. Na akili zangu mpaka nafuta maji ndani. Haya sio maji, haya mate yake huyo anakunywa kunywa mate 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 yake mpenzi wangu anatibii.
Mama yangu unakuwa na TB.
No, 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 no.
Kashaniua. Mama yangu na TB tena na kwangu wapi na wapi jamani?
Jamani nitahudumia wagonjwa wawili sasa mjomba. Mbona kuoa kwenyewe hujaoa maskini ya Mungu jamani. Ah!
Mayele yeye anafanya hivi. Mayele live kichochoroni.
We Mayele Mayele.
Kama wewe sio mchawi wewe usalama taifa.
Bado kidogo wewe mwanangu huyu. Nimemkosa kosa tu mamake kidogo.
Umeona eh? Yaani madushkuda kundia. Mimi kabisa nafsi yangu imekuelewanga. Unajuanga sisi watu wa doze doze wanga tunaangaliaga mtoto mzuri kama wewe. Natakanga nikutofautishe na kina Mwajuma kina Amina ndio kaegerevo ya juu. Hata pale Yanga, Yanga mimi ndo huwaga na sasa.
Sasa hizi
Nataka kwenye nafasi ya juu, hakuna mtu ananipatia. Hata huwaga napatisha patisha tu kupiga kama shuti. Ndio mimi ndo nampaga pasi.
brother, ni wewe au nakufananisha? Mayele. Mayele, where is my phone? Tazama rasta zake.
Ama kwa hakika mimi ndimi.
Ni wewe.
Kwa na mimi. Jwaka mashabiki wa Yanga Jwaka ananipendaga sana. Jwaka ananishika rasta, Jwaka unaponishika rasta kuna kitu unakivuruga.
Mayele! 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 Nimemuona Mayele! Mayele!
Yaani maisha kila ukibaranganya bado yanakuwa ni problema. Sasa mpaka lini? Ningelikuwa za zamani tunaokota mihela barabarani zamani. Unaokota mihela sasa hivi. Nani atakayedondosha hela? Kuna wazimu.
Ah, mzee.
Nini tena?
Mzee sasa.
Vipi tena? Sasa kuna watu mihela maraba.
Kwanza shikamo. Kwanza shikamo.
Maraba.
Ah, mzee wewe mchawi.
Mimi
Kama wewe sio mchawi wewe usalama taifa.
nimemloga nani?
Nakwambiaje? Sasa hivi unapiga msauzi, madirisha aluminium, chini tiles, geti kubwa.
Ye. Kwa nini?
Bonge moja la fence.
Kwa nini?
Unaweza ukamhamisha, huyu anahama huyu. Huyu anahama unanua hadi kule, kule kwenye mnazi ule, kwenda kule kote kuna kwa kwako.
Acha Kwa hela gani nilionayo?
Ah!
Kwa hela gani nilionayo?
Nakwambiaje?
Hizo ndoto za alinacha hizo.
Ungenisikiliza kwanza. Kuna muda mwingine mimi nasemaga oh, kupata mtoto wa kike laana kwa sababu watoto wa kike wanadanga. Wewe mwanao anakupa faida. Mwanao nimemkuta kichochoroni na Mayele. Mayele yeye anafanya hivi. Mayele live kichochoroni.
We Mayele Mayele.
Mayele yuko na mwanao tena wamekumbatiana hivi. Yaani kwa jinsi ninavyomuona Mayele amelegea, mwanao kamlainisha Mayele.
Bwana Mayele ninapompenda ule mtoto wake Mungu mimi ndo mshabiki wake mkubwa sana unajua Mayele.
Ah!
Mayele huyu Yanga kabisa.
Mayele huyu huyu Mayele huyu huyu.
Na Mayele huyu kabisa.
Huyu huyu.
Mimi nimekuwa tajiri.
Nakwambiaje?
Mtoto ana hela yule.
Changamka sasa na ukiambiwa dili kama hizo unachangamka wewe uchapa kazi na baadaye
Eti basi bwana.
ndio ukiambiwa tu una
Mayele Mayele. Mayele kwani?
wewe Mayele, wewe mzee vipi? Wewe utafeli huko na
Mayele.
Jwanga mimi nataka kuambia kitu moja. Sawa eh? Jwanga mimi siku ile nilipiga hat-trick. Cheza na wale watu wa nje. Basi piga hat-trick pale kwa niganga mpira. Kwa kama una mdogo wako ambaye anachezaga mpira, yupo na kungaga mpira.
Kwa macho yangu mawili mzee. Ni yeye, yeye yuko na mwanao kabisa, mwanao yule yule.
Mayele. Yaani Mayele yake Mungu, mimi ni mshabiki wake mkubwa sana Mayele ujue.
Yeye yuko na mwanao. Mzee unaongopa.
Nampenda yule mtoto wa Yanga Afrika.
Jamani.
Jwanga mimi na hata yule walicheza pale Yanga pale. Jwanga mimi nikisema gani nitoke Jwanga wanafeli. Yaani mimi ndo waka pale nachezeshanga magoli.
Kweli.
Umeona talanta zake? Ni yeye Mayele.
Ipi? Yeye.
Jamani.
Jamani, mzee una bahati wewe kuzaa mtoto wa kike.
Yaani nimepata mkwe maarufu duniani.
Jamani.
Si.
Yeye Mayele kweli ndio yeye huyu.
Mayele ni Mayele, hata akifanya hivi ni Mayele mtupu.
Nitakuwezesha mwanangu.
Mzee tashukuru sana.
Bwana
Njoo muone karibu, njoo muone karibu. Mayele. Tashukuru mzee.
Kwa kweli.
Tashukuru sana.
Yaani Jwanga mimi nataka maisha yako wewe nafanya wewe juu.
Yeye.
Sio tu wewe, hata familia yako.
Mwanangu. Mwanangu njoo. Mwanangu umepata utajiri. Mwanangu umekutana na Mayele. Yaani Mayele kabisa ya Mungu. Nani?
Fanya hivi. Hivi. Ah.
Hebu na mimi kwanza, na mimi nifanye hivyo. Fanyie.
Eh.
Baba tetema! Baba
Hebu ngoja ngoja.
Fanya Mayele huyo.
tetema bwana!
Hebu ngojeni kwanza. Mimi naona kama mnachoboka shoboka kitu ambacho hata msichokijua.
Kwa nini?
Baba ananinunulia gari.
Na bora uliponikataa mimi mwanzo, kumbe ulikuwa na ndoto kubwa. Sina akili.
Mayele.
Huyu Mayele huyu.
Mayele huyu mzee. Macho ya utu uzima, macho yanakusumbua.
Hivi ngoja kwanza. Maana ananisumbua macho.
Sana.
Eh.
Baba acha kwangu.
Sasa kwa taarifa yenu, namjua huyu mtoto kwa ukoko na matandu. Huyu mtoto wa Mzee Mbonde huyu.
Babangu kila siku anapenda kuniharibia.
Mtoto wa Mzee Mbonde huyu.
Huyu.
No, huyu mtoto wa Mzee Mbonde huyu. Huyu anaitwa Mwenye Mvua, mtoto wa Mzee Mbonde.
Nani?
Habari ndio hiyo. Namjua wewe Mayele, wewe Mwenye Mvua. Wewe Mayele. Ah, wewe Mayele ndio namtongoza bado kidogo wewe mwanangu huyu. Nimemkosa kosa tu mamake kidogo. Huyu mtoto wa Mzee Mbonde huyu.
Da.
Wewe fanya Mayele kumtaka mwanangu kwa Mayele. Wewe farani, wewe Mayele.
Mimi baba tumefanana naye.
Unatumia majina ulione kwanza. Linatumia majina ya wachezaji kupata mademu eh. Hii kafara. Wewe unaweka yule Mayele naye una wazimu ni linatumia maneno, linatumia umaarufu wa wachezaji kupata wewe mwanangu. Hebu nendaga huko.
Mzee. Mzee mimi
Samee baba.
Nyaro nyaro utaolewa na vibwengo.
Nisamee baba.
Msameni.
mzee nisamee bure, mimi naenda kwenye udalali.
Hilo nalo zumbukuku ulimwengu huko huko.
Sasa nikisema nikupe wewe tu dawa, yani itakuwa tunaziba huku kule kuko wazi kwa sababu
Kama mke wangu naye anakuja huku huku naye, hebu nihifadhi kidogo.
Sasa nakuhifadhi vipi mzee?
Akifika hapa ajihudumie mwenyewe, si anaumwa malaria anakuja kuchukua dawa.
Na kama itashindikana kuja nao wote, basi ni vyema ukaja naye huyo mzee wako, huyo wa nyumbani, mmeo, sawa? Na nikawapa dozi kwa pamoja na hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Sasa mimi namwambiaje? Mimi naanzaje kumwambia? Yaani mimi yule mzee ataniua.
Hamna, mimi acha nikupe dawa zitakusaidia, lakini wewe tafuta tu namna ya kumwambia.
Sasa ndo namwambiaje yani? Ndo namwambiaje?
Karibu bwana mzee.
Asante sana bwana mdogo.
Karibu sana.
Asante sana daktari wangu. Dokta, uzuri wake nimekukuta mtoto wa kiume. Inabidi nikwambie ukweli wangu wote.
Kuwa mwazi mzee, maana afya ndio kila kitu.
Umeona? Namficha magonjwa. Sometimes umauti
Umauti ndio umuumbua kwa sababu unakufa mwisho wa siku.
Baba, kiukweli kabisa mimi nimegonga. Yaani nina gono. Nikikojoa mkojo naona mtamu mtamu mtamu, la si la uchungu si uchungu, lakini zaidi nisikia la duniani utamu.
I see.
Naona kwa nimejigundua kwamba mimi nimegonga, nina gono. Yaani kwa mara nyingine kwamba nina unyoro, nimenyora.
Okay. I see.
Na sijui nani alioniambukiza. Mimi mtulivu ujue, mimi ninatuliaga tu nyumbani, sijui mke wangu.
Kwanza sana pole sana mzee wangu. Kwanza pole sana. Na nashukuru, nafikiri umewahi. Umeona, kwa sababu ungekuwa umechelewa usingekuja hivyo, ungekuja japo umefunga msuli.
Ni kweli.
Ehe. Na kingine nafikiri utakuwa na mama nyumbani.
Ndio maana yake ndio nakwambia mke wangu na mama.
Kawaida ligonjwa simaanishi alitibiki, linatibika, lakini sasa ili tumalize tatizo, nikupe dozi na mama pia nimpe dozi.
Yeah.
Maanake mtumie wote kwa pamoja, mkipona mmepona wote kwa pamoja. Ila nikikupa wewe tu, maanake unaenda tena unachukua tena kule ugonjwa, inakuwa hatufanyi kitu mzee wangu.
Sasa mimi kumpa taarifa mke wangu kama mimi nimegonga nina gono, aibu. Hata nifikiria vibaya, ataona mimi labda mimi mchepuko, nachepuka mno. Unaona? Ndio maana nimekuja kimya kimya, kama vipi nitibiwe mimi kwanza, alafu baada ya hapo labda yeye aje na kwa wakati wake. Labda.
Sasa nikisema nikupe wewe tu dawa, yani itakuwa tunaziba huku kule kuko wazi kwa sababu
Kama mke wangu naye anakuja huku huku naye, hebu nihifadhi kidogo.
nani? Sasa nakuhifadhi vipi mzee?
Akifika hapa ajihudumie mwenyewe, si anaumwa malaria anakuja kuchukua dawa. Nihifadhi asijue kama mimi niko hapa.
Mzee sasa
Akishaondoka tu naanza kunihudumia.
mimi nakuhifadhi wapi mzee wangu?
Hifadhi bwana, wenyewe anakuja nihifadhi. Nihifadhi. Hapo hapo sasa. Akija mwambie bwana mimi sipo sawa.
Ah.
Sasa ndugu yangu, yani sio nianzie wapi nimalizie wapi mimi?
Hamna, kuwa tu mwazi.
Ni mwazi eh? Sasa mimi bwana nina tatizo. Tatizo nilokuwa nalo mimi kwanza, tatizo nilokuwa nalo kwanza nina wanaume wengi. Usinicheke babangu.
Hamna, ni kawaida lakini ni kawaida.
Na wanaume si chini ya 12, yaani hao 12 hao. Wiki iliyoisha si nimelala nao sijui hao watatu, yani namaanisha.
Kwa pamoja.
Kwa yani ile pale Alhamisi mmoja, afu ile siku nyingine lini? Mpaka nakuuliza. Ile Jumapili mmoja, afu sijui na Jumatatu ile. Ehe, hiyo wiki iliyoisha hiyo.
Kikubwa tu unaangalia usalama, usalama tu wa afya yako. Hivi vingine ni majaliwa yani.
Sasa usalama hamna kwa sababu najihisi kama vile nina gono.
Yaani umeona dalili gani labda?
Nikikojoa mkojo unauma.
Okay.
Ila mzee wangu sijamwambia. Na sababu ya kuwa na wanaume wote, yani usinione kama vile kicheche, yani ile nazunguka. Yaani sasa hivi babangu ule pale, mzee wangu ule nyumbani hali yake kidogo imetetereka.
Okay. Babako mzazi.
Sio babangu mzazi, yani namaanisha mume wangu.
Kumbe ni
Umri kidogo umesogea, kwa hiyo napenda kumuita baba.
Sawa sawa, haina shida.
Kwa hiyo na wanaume pale na kuna wiki Jumatatu ile nitembea na ule muuza utumbo.
Usicheke.
Sawa.
Alafu ile Alhamisi ile kuna ule bodaboda pale. Waga kidogo safari zangu za kiemu wapi ananipeleka. Sasa tu akati ananipeleka kwa mama tukapita kidogo pale naniliu. Si unajua. Sitaki nielezee sana.
Nyumba za kupumzika.
Vyumba vya kupumzika pale.
Sawa sawa.
Sasa kidogo na tatizo hilo. Sasa sijajua yule mzee nimemwambukiza.
Kwanza asante kwa kuwa muwazi.
Kweli.
Unajua unapokuwa muwazi hata sisi matabibu unakuwa unaturahisishia tuanze kutibu tatizo limeanzia wapi.
Kweli kweli kabisa.
Lakini kwa kawaida magonjwa haya ya zinaa ni vizuri zaidi ukiwa na mwenzio nyumbani, tunakuja kuwatibu wote kwa pamoja. Yes, yani kwa mfano kama ulisema una mabwana siku 15, sasa ingewezekana wote ungekuja nao tukawapa dozi kwa ni nzuri, kwa sababu ili tusije baadaye tukawa tunaziba tatizo huku alafu kumbe papo wazi panavuja, huku tunaziba huku panavuja. Ina maana tukiwapa dozi wote ili tatizo halitojirudia tena kwa hawa wote ukipita nao.
Haiwezekani babangu. Hapo haiwezekani.
Sasa nikupe tu wewe, sasa utakuwa uharibifu wa pesa, maana nitakupa kesho utakuja tena na tatizo. Utaona mwisho wa siku utaonekana mimi sitibii watu vizuri, dawa zangu labda feki, wakati dawa ziko vizuri na zimethibitishwa.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje jamani?
Na kama itashindikana kuja nao wote, basi ni vyema ukaja naye huyu mzee wako, huyu wa nyumbani, mmeo, sawa? Na nikawapa dozi kwa pamoja, na hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Sasa mimi namwambiaje? Mimi naanzaje kumwambia? Yaani mimi yule mzee ataniua.
Hamna, mimi acha nikupe dawa zitakusaidia, lakini wewe tafuta tu namna ya kumwambia.
Sasa ndo namwambiaje yani? Ndo namwambiaje yule?
Utaangalia namna. Mimi acha nikupe dozi wewe, lakini jitahidi umwambie ili sawa.
Mimi namwambiaje? Yani naanzaje? Yani mnielekeze niende tu nimwambie tu mume wangu tena hospitali au nimwambieje? Mimi nataka nianzeje sasa?
Na ngoja nikupatie dozi ambayo itakusaidia. Wakati huo unatafuta namna ya kumwambia na yeye.
Sasa yeye namwambiaje? Yaani namweka yani
Utajua tu la kuniambia. Ndio utajua tu la kuniambia.
Jamani mzee ataniua mimi.
Kigonga njia mkubwa wewe, mpumbavu wewe.
Sio hivyo mume wangu umekuja kufanya nini hapa kwanza?
Nikufanya nini hiyo vipi wewe? Duka la dawa kuna nini? Nimekusikia yote unagono ushagonga si muuza bucha. Boda boda umetembea naye amekupa gono.
Sio hivyo, nimemuuliza white date.
Unanichiti. Baba mkubwa, huyu ndo mke wangu. Huyu ndo kafanya mambo yote mpaka mimi naadhirika.
Sasa mzee, mimi ninaona ni nzuri zaidi niwape tu dawa, alafu mambo mengine mtaenda kumaliza nyumbani.
Mpe dawa sio mie. Mimi sio. Huyu sio ndo aliogonga.
Nipe dawa.
Nani ampe dawa?
Sio hapa mume wangu, chukua dawa tu dukani.
Lakini pia tutambue hii ni ofisi, msifanye malumbano mkaja kusababisha.
Sasa mlombano nitakuja kuja watu uje kulipa wewe humu ndani.
Mume wangu usifanye hivyo, mshike, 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 mshike.
Nitaleta fujo uje ulipe wewe.
Sasa hiyo fujo inahusiana na gono hapo?
Baba, niache mke wangu, nenda kumezana nyumbani.
Naam. Hiyo ni nzuri sana.
Dokta mshike bwana.
Haina shida.
Nenda kumezana nyumbani.
Haina shida.
Wewe ndo shahidi wa namba moja. Wewe utakuwa shahidi namba moja. Ukisikia bwana mkubwa kaua, wewe shahidi namba moja, sawa?
Sasa shahidi, mimi niko ofisini.
Huu ni ujinga huu.
Nani? Nenda tu, hana shida.
Mwanamke anadanga hivyo na wewe. Wewe shahidi namba moja.
Hana shida huyu.
Niachie mimi. Oh, safi sana. Kwa hiyo chumba ndio hiki.
Wewe ingia tu. Yaani nguo hapa sikutishe kwa sababu kuna mtu kama jana.
Ah. Ila kwa kweli.
Haya angalia tu.
Kwani angalia angalia. Okay. Aha.
Wewe kagua vizuri chumba chako. Umeme nini kila kitu wewe testi tu. Andaa kabisa cha udalali. Cha udalali shilingi 30,000 kama bei ya chumba.
Bwana, sawa.
Umeona eh?
Nimekiona sasa, sikia bwana. Yaani kiukweli kabisa mimi sijakipenda hiki. Unaona bwana? Sijakipenda kwa sababu ni iko hivi, umesikia bwana, iko hivi. So unajua ni mamako kule tayari kashajifungua mtoto mchanga. Umeona bwana, yeye sasa mimi na mtoto. Mchepuko mzuri huyo.
We.
Na mchepuko lazima niwe na mchepuko kwa sababu sasa unakuwa na simu hizo mbili. Unakuwa na simu ya tachi, unakuwa na simu kilongalonga.
Ndio.
Ile ya tachi kwa ajili ya kuangalia dunia jinsi ilivyo, kisosadu mwanangu la duniani.
Sawa sawa du.
Sasa nikitegemea mamako kwa sababu kashaza haya napata la duniani vipi? Na mchepuko nataka sehemu iliyojificha ficha la duniani. Mtoto anaitwa Sikuzani huyo, Sikuzani kweli. Eti Sikuzani sikujua.
Kujua.
Sikujua huyo. Mtoto ametulia yuko vizuri. Bebe langu. Sasa nitafute sehemu iliyotulia.
Sasa hapo wakati tunazungumza hapo, akili yangu mimi ilikuwa ina load.
Hapo sasa.
Sasa kuna sehemu hivi. Kwanza vyumba vyake vipo classic.
Hiyo, vina geti kila kitu.
Kila kitu, ila ipo sehemu ya kujificha, sehemu ambako wewe muda wote unaingia.
Geti. Au si bwana?
Tofauti na hapa, pale ni shilingi 40,000.
Haina shida. Haina shida.
Usalama tu na la duniani ikiwepo no problem.
40 unatoa?
Arobaini kitu gani bwana? Arobaini kitu gani?
Hii 80 najua unanzururisha.
Usijali.
Sasa twende.
Bwana.
Ona.
Napajua ameandika 25.
Yaani hii manake hii nyumba iko ndani ya rada.
Yeah.
Muda wowote wakati wowote wewe unafungua tu, kama una simu kubwa unafungua ndani unaangalia nyumba yangu kwa sehemu gani, unaangalia matukio yote ya ndani yanayoendelea.
Yeah. Masiala.
Hii kweli. Ndio tu.
Mimi kifikiri labda ndo wao ndo siku ya sensa, maana wao wameweka nyumba kile mtu mambo ya sensa. Ila kwa kweli. Maana mimi kifikiri ndo namba namba mambo ya sensa.
Ila kwanza nitaka nisahau bwana.
Nini tena?
Bwana ndani mwenyewe nampangia mchepuko wangu.
Masiala we.
Kweli?
Umempangia mchepuko wako huko?
Umu ndani.
Yeah, ila bebe nango. Kwa maana mchepuko wangu na mchepuko wangu wataelewana, inakuwa la duniani.
Lazima uelewane bwana.
Ila kwako mzuri kama kwangu, benda chuma.
Wewe bwana Na mzidi wako wewe. Wewe kwanza unanionaje mwenyewe?
Yeah. Ila kwako.
Kwa hiyo itaitwa mchepuko house.
Haina noma mwana wane.
Awe karibu.
Yaani itakuwa raha duniani. Mchepuko wako na mchepuko wangu.
Umeona? Nyumba ina geti.
Wakielewana atakuwa ndugu.
Wewe ndugu yangu, batoka hapo ndugu yangu. Sasa hapa sasa kabla haujaangalia chumba, kwanza ni shemeji yako, kuna maji, kuna soda, ukitaka uji wa mchele, yaani wewe tu unataka kula nini?
Bana. Hapo sasa. Mimi maji tu.
Maji.
Mambo ya soda soda mimi hamna bwana, mambo ya soda soda. Ndio maana sina ugonjwa wa kisukari mimi. Mambo ya soda soda mimi sema hivi. Hizo sukari sukari hivi.
Kweli?
Mimi nipatie maji tu.
Maji. Baby baby. Mchepuko wa kwangu mimi.
Ila kwa kweli.
Ai, njoo na maji kwenye kile kikombe ninachokipendaga.
Ya kawaida, ya kawaida.
Ya kawaida.
Ya moto.
Ya moto.
Hata uvuguvugu.
Yoyote. Mama unataka kunivuruga tena.
Hata uvuguvugu zomba ile asili yetu ya baridi.
Kweli.
Bebe njoo, wewe njoo bwana.
Wewe. Hebu njoo kwanza basi.
Usijaona.
Au mwanao?
Mwanangu gani wewe sijaona, wewe sija mwanangu. Bebe nangu wewe sijaona. Sija, hebu njoo kwanza. Njoo.
Wewe vipi?
Wewe mtoto unadanga wewe. Du. Jamani. Usindo mchepuko wangu nataka nimpangie chumba mwanangu.
Wewe mchepuko wako wapi bwana? Unamjua vipi huyu? Unamjua vipi huyu?
Wewe sija wewe umekuwa hivi kumbe nakutafutia chumba nikupangia chumba kumbe kwa bwege huyu.
Wewe unaweza kwa mtoto kama huyo?
Wewe acha ujinga nenda kwa ndani.
Wewe.
Nenda kwa ndani. Twende tunadanga tuondoke.
Wewe.
Wewe mwache.
Unamtaka wapi? Unamtaka wapi?
Wewe ndio mwenyewe mpeka vipi?
Basi naomba kikombe changu.
Kikombe shika. Achana na mimi Umpate wapi?
Mimi nitajua nampata wapi huyu.
Nampiga password wewe. Una wazimu.